It's another day, another time. Tunakutana ndani ya The Infotainment Show kupitia Kuchie Burudani. Kama ilivyo ada, utakuwa nami Bin Faidha kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi. Hakikisha kuwa umesubscribe na kuturn on notification ili usipitwe na habari kemkem za kiburudani. E bwana, leo tupo tunakutana na Mbosso, Mbossokhan Muhindi wa Kusini mwenye mahaba tele. Mbosso amekuja ameachia kibao kinachoenda kwa jina la Umechelewa. So nilivyoona jina la wimbo nikawa sijapata jibu kwamba Mbosso humu amechelewa nini. Je, amechelewa gari, amechelewa ndege au amechelewa nini? Sijajua, lakini mimi ninachojua kwamba bwana Mbosso huwa hafanyi hajizi. Mbosso mara zote huwaga hafanyagi hajizi, na Mbosso mwanzoni tuliona alijipata katika nyimbo zenye mahadhi kama ya Kihindi, zenye mahadhi ya kipwani, na mpaka alipopata jina la Mbossokhan. So huku akaonyesha umaridadi wake au akaonyesha utawala wake, lakini Mbosso hakuishia hapo. Alipokuja kwenye mapiano akaja na aina yake ya mapiano. Mbosso kwenye miziki ya dance anafanya poa, yani miziki yenye kama mahadhi ya dance fulani. So sijajua Umechelewa ina mahadhi gani, nini kimeimbwa, anamwimbia nani? I'm so excited kutaka kujua. Ya huyo ndo Mbossokhan. So enjoy the show.
Aha. Oh, oh, oh. Aha. Ulikuwa wapi wakati nalialia na mapenzi? Ulikuwa wapi wakati silali nakosa usingizi? Ulikuwa wapi wakati nashindwa kula chakula? Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa?
E bwana, sio mchezo, sio mchezo. Huyo ndiyo Mbossokhan all the way from WCB Wasafi. Ya, huyu ni Mbosso wa Wasafi. Mbosso amedondoka kwenye Umechelewa. Ya, Umechelewa ndo jina la kibao au jina la ngoma. Anaanza na verse ya kwanza kama ilivyo ada. Verse ya kwanza Mbosso anakwambia ulikuwa wapi wakati nalialia na mapenzi. Umeona bwana, ulikuwa wapi wakati silali nakosa usingizi? Ulikuwa wapi wakati nashindwa kula chakula? Eh? Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Okay, so tunaona kwamba hii mbona umechelewa, anaona kwamba kabla alikuwepo kwenye mahusiano ambayo yalikuwa maybe yanamkosesha usingizi, yanamfanya asile, umeona bwana? Vile vile anamfanya akose kula chakula na vitu kama hivyo. So now ina maana amejipata kwenye mapenzi, amejipata kwenye mahusiano. So anajiuliza kwamba ulikuwa wapi? Anamuuliza mpenzi wake ulikuwa wapi kipindi chote hicho? Mbona kama umechelewa? Bwana, sio mchezo, sio mchezo. Huyu ndo Mbossokhan na after all hajan disappoint, hajan disappoint. Verse ya kwanza tu naona kabisa kama kuna kitu, kuna kitu. Sasa acha niendelee kuipa sikio ngoma tuone nini kinaendelea.
Mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Aha. Oh, oh, oh. Aha.
Alright, umesikia chorus kali eh? Chorus ya Umechelewa, anakwambia mbona umechelewa, mbona umechelewa, mbona umechelewa imetajwa mara nne. Umeona bwana, imetajwa mara nne, so imetosha kabisa kwa chorus kali ya ngoma kali kama hii ya Umechelewa kutoka kwa Mbosso all the way from WCB Wasafi. Just imagine. So acha tuendelee kuisikiliza ngoma. Bila shaka sasa Mbosso anaingia kwenye verse ya pili.
Nilipelekwa puta, sikubembelezwa kupewa hadhi, nikala vya mafuta wakati ni hadhi yangu ya nazi. Kumbe hata kitandani nilipaswa kupandishwa, hata kula mwiko yani mi nilipaswa kulishwa. Kwa urefu wa mkono gani mgongo kujishughulisha, mengine mapya ya chumbani wewe umenifundisha.
E bwana, huyo ndo Mbossokhan. Hivi unazisikiliza njia za Mbosso anazopita? Mimi nakusikize njia za Mbosso anazopita. E bwana, verse ya pili Mbosso anakuambia kwamba nilipelekwa puta. Umeona bwana, so katika mahusiano yake yaliyopita Mbosso alipelekwa mpela mpela kweli kweli. Anakwambia sikubembelezwa kupewa hadhi, nikala vya mafuta wakati mi hadhi yangu ya nazi. Na hapa nafikiri watu wa pwani au watu ambao washaonja nazi na mafuta, yani kwa maana chakula au mboga iliyoungwa kwa nazi na mafuta, utakuwa umenielewa. Yani nazi ni kitu kingine. Yani unapozungumzia nazi unazungumzia jambo lingine katika swala zima la mapishi. So Mbosso yeye anaona kwamba hadhi yake ilikuwa ya nazi, lakini alilishwa vya mafuta. Umeona bwana, kwa maana hakumtendea haki. Hakuishia hapo bwana Mbosso Khan. Mbosso anakuambia kumbe hata kitandani nilipaswa kupandishwa bwana. Kumbe alikuwa anapanda mwenyewe. Kumbe wenzetu, ina maana wenzetu kuna wengine wanabebwa wanapandishwa kitandani, wanafanya siri. Mwenyewe nashangaa, mimi napanda mwenyewe, kumbe Mbosso sasa anapandishwa kitandani. Umeona bwana? Mbosso anakuambia hata kula mwiko, yani mimi nilipaswa kulishwa kwa urefu wa mkono gani mgongo kujisugulisha. So mkono wake ni mfupi, yeye akijisugua mgongoni hatopatia. So mahusiano yake aliyopita alikuwa anajisugua mwenyewe, ndio maana anauliza kwa urefu wa mkono gani mgongo kujishughulisha. I mean kujisugulisha. So mahusiano yake ambayo anao sasa anasuguliwa mpaka mgongo, just imagine, anasuguliwa mpaka mgongo, lakini vile vile bwana Mbosso sasa analishwa. Kumbe bwana ni mwiko kukula mwenyewe. Ukiwa kwenye mahusiano wenzetu analishwa. Mbosso hakuishia hapo. Mbosso hakuishia hapo, anakaambia kwamba mengine mapya chumbani wewe ulinifundisha. So unavyoonekana huyu anayedate naye sasa hivi au aliyokuwa naye kwenye mahusiano kwamba ni mkubwa, mkubwa kimapenzi, kwa maana sio kiumri, yani anajua vitu vingi kiasi kwamba mpaka bwana Mbosso sasa anakula semina. Umeona bwana? Mpaka bwana Mbosso anakula darasa, sio mchezo.
Mbona umechelewa, mbona umechelewa, mbona umechelewa, mbona umechelewa. Aha. Oh, oh, oh. Aha.
Okay, baada ya verse ya pili then inakuja chorus, chorus ile ile ya mbona umechelewa inarudiwa mara nne, then balaa linaendelea tena. E bwana, sio mchezo, sio mchezo.
Kijiti, kijiti. Oh, kijiti. Akishikashika kimemchoma kijiti. Kimemtoboa kijiti, kijiti. Oh, kijiti. Akishikashika kimemchoma kijiti. Kama midomo chongeo, kachongeni penseli. Mambo ya kwenye video, si tunayafanya kweli eh. Kijiti, kijiti. Kakishikashika kimemchoma kijiti. Unataka embe dodo, ya nini ulushe kota? Tingisha mti kidogo, chini utaziokota eh. Kijiti, kijiti. Kakishikashika kimemchoma kijiti. Oa mdondo wa mdondo, huyo kuku wa madoa, amaliza mikorogo, ngozi kujikoboa. Kijiti, kijiti. Kakishikashika kimemchoma kijiti. Umwa fulani, mwisho wako barazani, mwa fulani ushoga wa zamani, kuyajua ya chumbani. Kijiti, kijiti, kakishikashika kimemchoma kijiti.
E bwana, nilishakwambia kwamba Mbosso sio mtu wa kawaida, Mbosso sio mtu wa mchezo. Mbosso kuna kitu kakifanya hapa. Baada ya verse ya kwanza akaja na chorus, Mbosso akaja na verse ya pili akapiga chorus, amekuja na verse ya tatu kwa utofauti mkubwa mno. Yaani ngoma ilikuwa kama mahadhi fulani vya dansi, sasa kama amekuja kwenye mambo ya kipwani pwani, lakini ngoma hilo hilo umechelewa. E bwana, huyu Mbosso sio mchezo, huyu Mbosso sio mchezo. Mbosso kwenye verse ya tatu anakwambia kijiti, kijiti kakishikashika kimemchoma kijiti. Umeona bwana eh? Alafu anakwambia kimemtoboa. So hii inakuwa kama ni kama anairudia mara kwa mara, yani kama ni chorus fulani hivi katika verse ya tatu. Mbosso akuishia hapo, akaendelea na kwambia kwamba kama midomo chongeo kachongeni penseli. Hebu just imagine kwamba midomo yenyewe si mnaongea sana, kama midomo inachonga basi naweza nikachonge penseli, au sio? Mambo ya kwenye video sisi tunayafanya kweli. Umeona bwana, unataka embe dodo ya nini urushe kota? Tingisha mti kidogo chini utaziokota.
Embe dodo zinajulikana tena zikiwa zimeiva, si ndio hivyo? So kama embe dodo ipo juu ya mti, juu ya mwembe imeiva, haina haja ya kuchukua kota. Na kota ni kitu kama mditi, mti ambao unatumia kurushia kwa ajili ya kuangushia embe. So maana yake utaiharibu embe. Kwa nini utumie nguvu nyingi? Wewe tingisha mti kidogo, utaziokota chini za kutosha. Eh bwana, huyo ndo Mbosso Khan all the way from WCB Wasafi. Mbosso hakuishia hapo, Mbosso hakuishia hapo, anakwambia wa mdondo wa mdondo, huyu kuku wa madoa. Wa mdondo wa mdondo, huyo kuku wa madoa, amaliza mikorogo ngozi kujikoboa. Umeona bwana? So tunavyoona kwamba verse ya kwanza na ya pili na chorus yake alikuwa kama anamzungumzia mtu ambaye amemleta katika ulimwengu mwingine wa kimahaba baada ya kuwa na mahusiano ambayo kabla hakuwa anamfanyia hivi. So kwenye verse ya tatu humu bwana Mbosso amekuja kutia nakshi za kipwani sasa, na ndio maana unakuta hata vitu vinavyoimbwa humu somehow kidogo kama vimetofautiana na yale mambo ya mwanzoni pale, lakini bado hajatoka kwenye malengo. So bwana Mbosso anakwambia umwa fulani, mwisho wako barazani, mwa fulani ushoga wa zamani kuyajua ya chumbani. Just imagine, just imagine. Mbosso humu anatupa funzo kwamba mtu ukiwa kwenye mahusiano, haijalishi ya kimapenzi au ya ndoa, haitakiwi wewe mwanamke kama una rafiki yako basi umuingize ndani chumbani. Umeona bwana, kwa sababu ukifanya hivyo kuna vitu na unavitoa, lakini vile vile atakuwa anajua madhaifu yenu, anaweza kaingia akasema ah, ina maana mwenzangu atakitanda tandiki na vitu kama hivyo. So bwana Mbosso anatoa funzo kwa wenye mahusiano, kwa wanamume na wanawake kwamba mfulani mfulani, huo udugu au huo ushoga wa kuingizana ndani chumbani, mambo ya kizamani sasa yamepitwa na wakati. So maneno yangu hayo ni maneno ya Mbosso Khan all the way from WCB Wasafi.
Odo odo wangu odo, nikidondoka unibebe odo odo odo.
E bwana, jambo limeisha, jambo limeisha. Mbosso anamaliza kwamba odo odo wangu odo, nikidondoka unibebe odo. E bwana, sio mchezo, sio mchezo. Huyu ndo Mbosso Khan. Mbosso always waga afanyage ajizi katika kazi zake, na mara zote anavyokuja, yani haijalishi anakuja vipi. Huyu mwamba naye ni versatile, si ndio hivyo? Haijalishi anakuja vipi, lakini always atakuja kwamba atakupa kitu perfect kabisa. So ngoma kali ya Umechelewa inapatikana katika digital platform zote ya YouTube, inapatikana katika YouTube channel ya Mbosso, nenda kaiangalie, na ameachia mpaka lyrics zake, kwa maana unaweza ukaangalia maneno yaliyoimbwa yanasomeka vipi au yanatamkwa vipi. So bonge moja la ngoma, nilikuwa naangalia verse ya kwanza, ya pili, ya tatu na chorus. Kiukweli mimi nabeba zote, siache hata moja, siache hata moja, nabeba zote. Na hii kwa sasa so far itaingia katika playlist zangu, na vile vile naweka on repeat kwamba narudia mwanzo mwisho. Yaani kwa mfano natoka hapa mpaka Morogoro, da mpaka Moro, mimi nakula Umechelewa tu ya kwake Mbosso Khan, Muhindi wa Kusini mwenye mahaba tele, sio mchezo. Kuchie Burudani, burudani imerejea. So Kuchie Burudani ya tunapewa nguvu na Kuchi Gallery. Hawa ni wachoraji wa picha za ukutani za aina zote, na hawa jamaa wanafanya kwa bei nafuu sana. Just imagine unapata picha kali kwa bei ya shilingi 35,000 tu ya, na gharama zinaongezeka kutokana labda na ukubwa wa picha. Kwa mfano ukataka picha labda futi 3, futi 4, gharama yake kidogo inakuwa kubwa, lakini kwa mfano picha ya futi 1, futi 2, 35 shilingi tu. Just imagine. So hao ndo wanaotupa nguvu The Infotainment Show. Yeah. Kama kawaida ulikuwa nami Bin Faidha. Till next time, ciao.